Karibu sana ewe mwanadarajani 1905 ambaye umekuwa ukitufuatilia kila nyakati na kila wasaa ambao tunakuwa hapa kuweza kukujuza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kwenye michezo yetu inayohusisha klabu yetu ya Chelsea. Na tukumbuke ya kwamba leo tulikuwa na mchezo uliotuhusisha sisi Chelsea tukiwa nyumbani Stamford Bridge pamoja na klabu ya Manchester City. Na tukumbuke mwendelezo wa matokeo mabaya bado unatuandama. Klabu yetu ya Chelsea tumeweza kupoteza mabao 3-0 dhidi ya Manchester City ambaye yeye yuko kwenye mbio za kuwania ubingwa. Tuko hapa kuweza kukujuza yale ya kimbinu na yale ambayo mengi yako nje ya mbinu ambayo yanahusisha klabu yetu. Mimi naitwa Himidiwe Kabuje, niko na mwenzangu Hafiz Mnacho ambaye atakuwa anatuletea uchambuzi wa moja kwa moja kupitia mchezo huu ambao umeweza kupita siku ya leo. Kwenye timu yetu tulikuwa na kikosi karibia chote isipokuwa mchezaji Enzo Fernandez pamoja na captain mkuu ambaye ni Reece James ambaye anauguria majeraha, lakini wachezaji wengine wote walikuwepo kwenye kikosi na scenario zingine zinazoendelea. Hafiz Mnacho atakuja kutuambia ni nini ambacho kimesababisha tushindwe kupata matokeo kwenye mchezo huu. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Darajani 1905, lakini Instagram ni 1905 Darajani, Facebook pia ni hivyo hivyo, lakini kupitia Hafiz Mnacho pia naye ana akaunti yake ya Instagram, nafikiri tunahitaji mara nyingi, na mimi pia Himidinho JR ambaye mara nyingi pia wananitagi pale kwenye ukurasa wa Darajani 1905 Instagram. Hafiz Mnacho, unafikiri nini ambacho kilitukumba kwenye mchezo huu mpaka kufikia hatua ya kuweza kupoteza mchezo?
Kwanza kabisa nafikiri kwa kipindi cha kwanza mwalimu alikuwa na approach nzuri ambayo tulionekana huenda kama kwenye baadhi ya maeneo tulikuwa tuna statistics nzuri na tuliweza kumaintain nidhamu ya mchezo vipindi fulani fulani, tunajua ni wakati gani tunatakiwa kukaa nyuma na ni wakati gani ambao tunatakiwa kufanya zile attacking movements, kwa maana ya movements ambazo tunazipeleka kwenye half ya mpinzani. Ila kwa ukubwa nafikiri Manchester City walidominate game kuanzia mwanzo wa mchezo, ila baada ya pale nafikiri kuna ile hali ya kujisahau tu ambayo ilikuja kutokea baadaye kipindi cha pili, na ukiangalia ni range ya kama karobo saa fulani ambacho kalitutoa mchezoni na ndo mechi iliishia pale. Baada ya pale tuliweza kuregain ile mentality ya kujiamini na baadaye mchezo ukawa balanced kwa nafasi yake. Kwa hiyo ukiangalia ni namna ambavyo tumetoka kwenye half time tunarudi, na kwenye mpira wa miguu kuna vipindi ambavyo ni vipindi vinne ambavyo mara nyingi wataalamu wa soka wanasema ni vipindi hatari ambapo timu yoyote ina uwezo wa kuruhusu bao. Moja ya kipindi hicho nafikiri ni ile robo saa ya mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza, kwa maana dakika 15 kati ya zile 90 ambazo zinachezwa kwa mchezo mzima. Nafikiri hata makocha wengi ambao wanakuwa wanatamani kumaliza mchezo, nafikiri kuanzia ile sekunde ambapo kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, mara nyingi ile robo saa walimu wanatamani angalau mtu ametangulia bao moja ili aweze kupata utulivu na kuimanage game. Kipindi kingine nafikiri ni kuelekea kumalizika kwa mchezo, nafikiri takriban dakika 10 mpaka 5 zile za kumalizia dakika 45 za mwanzo ukijumuisha na zile za nyongeza, nafikiri tuna uwezo wa kuipata robo saa hapa nyingine ya katikati. Hii robo saa nafikiri pia ni robo saa hatari zaidi kwa klabu yoyote kuweza kuruhusu bao, kwa sababu pale mentality za wachezaji wengi zinakuwa very relaxed. Ukiangalia labda na tempa ya mchezo, wanaamini kwamba imefikia kipindi ambacho tumebakiza dakika chache ama sekunde kadhaa kuelekea kupumzika na kuweza ku refresh mind na kurudi. Nafikiri kipindi kingine ambacho ni hatari ni kipindi cha tatu ambacho baada tu ya kutoka mapumziko pale misuli ya wachezaji kuna namna inakuwa imeshapoa, na ndio maana tunaona baadhi ya teams ambazo wanajitahidi kupewa maelekezo mapema kabla ya ile robo saa mapumziko kumalizika, wanawahi kurudi, na mara nyingi tunawaona ma fitness coach wanajaribu kuifanya kazi yao kuchangamsha misuli ili kuepuka ule uhatari wa kuruhusu bao na kule ile hali ya kutokuchangamsha damu kabla ya kipindi cha pili. Kwa hiyo nafikiri hiki kipindi ndo kipindi ambacho tulienda kufia hapa, na baada ya kurudi nafikiri kuna namna fulani tulikuwa tumesinzia, wachezaji walikuwa bado hawajarudi mchezoni kama namna ambavyo waliumaliza mchezo kwenye kipindi cha kwanza. Na Manchester City iachana na quality yao, walitumia hii analysis ya kujua hivi vipindi vinne, wakakitumia hiki kipindi cha tatu cha robo saa baada ya kurudi mapumziko, na ndipo ambapo Chelsea tukaruhusu mabao mawili kwanza ya haraka kwa range ya dakika chache kweli. Robo saa ya mwisho nafikiri ni dakika za la salama. Hii ni very familiar kwa watu wengi ambao wanautazama mchezo wa mpira wa miguu. Nafikiri wanakuwa mara zote wanaitazama, wengi wanaita dakika za la salama, ni maneno majina mengi zimekatiwa hizi dakika. Kwa hiyo nafikiri dakika kuelekea za 90 pamoja na zile za nyongeza, mara nyingi kunakuwa kuna pressure ambayo kama timu unakuta inaongoza labda bao 2-1 ama labda timu ina zipo bila bila ama mechi ipo draw, alafu unakuta kuna mmoja ndo amehold game kwenye zile moments, mara nyingi pressure inakuwa imeshuka kwa upande wake, na huyu mpinzani ambaye pressure inakuwa imepanda, nafikiri anakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuruhusu bao. Kwa hiyo nafikiri technically hiki ndo kipindi cha tatu nilichokizungumzia, ndo kipindi ambacho tuliweza kuruhusu bao. Hapo nafikiri ni kitu ambacho sometimes unaweza ukalaumu wachezaji labda kwa nini hawakukaa kwenye maeneo na vitu kama hivyo, lakini kwa mara nyingine ukifikiria ni kipindi ambacho wametoka kupewa maelekezo alafu damu hazijachemka, wamechelewa labda kurudi kwenye dressing room kutokana na maelekezo labda mengi ambayo mwalimu alikuwa anayatoa na vitu kama hivyo. Nafikiri ilichangia sisi kuruhusu yale mabao mawili kwa dakika za mapema kabisa. Ila binafsi nafikiri kuna baadhi ya maeneo ambayo nilitazama yalikuwa yanatufelisha. Ukizingatia kipindi cha kwanza, nafikiri Manchester City walikuwa wameacha maeneo makubwa sana ambapo kama timu yako ina pasa mzuri ambaye ana uwezo wa kupiga pasi moja ya kuvunja ile mistari, nafikiri tungekuwa na wakati mzuri sana, na nafikiri tulijaribu kwa baadhi ya moments kupitia pembeni kwenye upande wa kushoto ambapo Pedro Neto pamoja na Marc Cucurella walikuwa wana operate kwa kupishana, mmoja akiingia ndani, mwingine ana attack zile space za maeneo ya pembeni, na kwa baadhi ya moments tulipata bao ambalo kwa bahati mbaya lilikuwa offside ambalo alifunga Marc Cucurella kutokana na zile attacking movements ambazo zilitokea kwenye upande ule wa kushoto. Kwa hiyo nafikiri hapa pengo la Enzo Fernandez ndo tunaweza kulizungumzia kwa namna hii kwamba uwe na mtu ambaye ana uwezo wa kuipiga ile pasi moja ambayo ina uwezo wa kuattack yale maeneo sasa ambayo mabeki wa Manchester City walikuwa wanajisahau, na mwisho wa siku kama una runners wazuri, Joao Pedro ni mzuri wa kukaa kwenye kujiposition na namna movement za namna kama ile, na nafikiri tungeweza kufaidika kwa namna moja ama nyingine.
Okay, mwalimu anamtumia Hato kwenye walinzi wa kati. Kitu gani ambacho mwalimu anakitafuta na kitu gani ambacho Hato ameonekana amekuwa vizuri kwenye timu hii hivi karibuni chini ya Liam ambaye ameonekana anamwamini kwa kiasi kikubwa. Unafikiri ni kitu gani ambacho anakiongeza kwenye kikosi na ni nini ambacho tukitegemee kutoka kwa Hato hasa chini ya mwalimu Liam Rosenior?
Nafikiri kwa namna ambavyo Jorrel Hato ameonekana kuanza kuadapt mazingira pamoja na kuweza kumudu changamoto ambazo zinapatikana ndani ya ligi ya Uingereza. Ukimwangalia Hato saizi ni kama confidence imeongezeka tofauti na namna ambavyo alikuwa amefika kwenye kipindi cha mwanzoni. Nafikiri tulimuona alipewa nafasi kuanzia kwa mwalimu aliyepita, mwalimu Enzo Maresca alimpa nafasi kwenye mchezo wa Brentford ambao tulidondosha alama mbili mwanzoni kabisa mwa msimu. Alionekana confidently bado hajawa sawa na baadhi ya vitu. Nafikiri kwenye hizi mechi takribani 5-6 za mwisho ndani ya klabu yetu ameonekana kuimarika kwa namna fulani. Kwa hiyo nafikiri hiki kitu kimeweza kumsaidia kubuild na vitu kama hivyo, ila ukiachana na mchezaji yeye binafsi na personally, nafikiri technically kuna namna uwiano na comfortability kwenye build up pamoja na kwenye kukaba. Nafikiri tukiwaweka mabeki wa katikati, mmoja akiwa anatumia mguu wa kulia kwa maana right footed center back pamoja na left footed center back kwa maana ya beki wa kati ambaye anakuwa na preference nzuri ya kutumia mguu wa kushoto. Kwanza nafikiri inamsaidia kwenye passing game yake, anakuwa very comfortable kuexplore option mbalimbali ambazo ana uwezo wa kupasia ule mpira. Alafu pili, defensively nafikiri hata kwenye kufanya coverage ya left back wake, nafikiri hata alikuwa anaachwa maeneo makubwa sana kwenye mchezo wa Manchester City, nafikiri watu waliona na the way ambavyo alikuwa anafanya coverage blocks na namna ya kusoma zile hatari akae wapi, nafikiri alikuwa very comfortable, tofauti na ambavyo tukimweka beki ambaye yupo level za Jorrel Hato alafu anatumia mguu wa kulia kumweka eneo lile, nafikiri kuna namna fulani mchezaji anakuwa na struggle. Vivyo hivyo nafikiri kwenye upande ambao alioperate Wesley Fofana, nafikiri tuliona the way ambavyo alikuwa anajitahidi japo hajawa na performance bora zaidi kwa msimu huu, ila kuna namna technically timu inakuwa na balance kuanzia nyuma. Nafikiri hiki ndo kitu kikubwa ambacho ukiachana na nature ya wachezaji waliokuwepo, tulikuwa tunakosa wachezaji wetu wengi kwenye eneo lile. Haya ndo baadhi ya mambo ambayo yalimfanya mwalimu aweze kumwamini Jorrel Hato kwenye nafasi ile.
Okay, unafikiri nafasi yetu ya kuwepo kwenye top 4 na msimu huu ni rasmi kabisa kwamba kuna top 5 ambayo inaenda UEFA Champions League. Nafasi yetu ni ipi? Tunaweza kuenda kwenye UEFA Champions League au Europa au tutajikuta tuko kwenye UEFA Conference League kama ambavyo tulikuwa kwenye msimu wa nyuma kabla ya huu ambao unamalizika hivi karibuni?
Niliwahi kusema na nafikiri nitarudia kusema kwamba kwa nature ya wapinzani ambao tunapambania nao ile nafasi ya tano, ukituangalia hali yetu na wao kuna namna fulani kama tunafanana, yani kuna namna unakuta leo tutatoa performance, kesho performance haitotoka kama vile ambavyo mashabiki wanakuwa wameshaaminishwa kwenye mchezo uliomalizika nyuma. Kwa hiyo possibly nafasi tano za juu zina uwezekano wa kupatikana kwa sababu kama michezo imebaki almost ni mitano sita nafikiri iliyosalia, tuna uwezo wa kusecure alama kama hali ya hewa itabadilika ndani ya kikosi, japo binafsi nafikiri sioni kama litakuwa hilo. Zaidi ya yote ni kama tunaweza kuokota alama kwenye mechi chache, then mpinzani wetu akapoteza alama zake. Kwa hiyo nafikiri hii ndio inaweza kuwa maybe ni solution kwetu sisi kufuzu, ila kusema kwamba tunaonekana labda tumechangamka au tunahitaji kitu kwenye zile nafasi tano za juu ili tuweze kwenda Champions League, nafikiri kuna namna fulani Chelsea ya Liam Rosenior inaonekana haipo tayari, na hata ikitokea tumefuzu kama hali itaendelea hivi, binafsi sioni kama tuna uwezo wa kwenda kutoa walau competition ambayo inahitajika kwenye klabu bingwa ya Ulaya.
Swali langu lilikuwa linafuata hapo kwamba wewe kama wewe unahisi ni heri tufuzu kwenye michuano gani kati ya hii mitatu, UEFA Champions League, UEFA Europa League pamoja na UEFA Conference League, kwa aina ya kikosi tulicho nacho, unafikiri wapi panaweza pakatufaa zaidi?
Binafsi ninaweza kuwa na mitazamo yote miwili kwamba aidha tufuzu ama tusifuzu kwa sababu tofauti tofauti. Sababu ya kwanza, kama ikiwa shabiki wa Chelsea yoyote ambavyo anatamani klabu iwe na mambo fulani mazuri no matter what situation na chochote ambacho kinatokea ndani ya klabu yetu. Binafsi natamani tumalize kwenye nafasi tano za juu kwa sababu possibly kwa haya ambayo yameendelea kwenye wiki kadhaa hapa nyuma, zimetokea issue za Enzo Fernandez, Marc Cucurella na alisimama kuongea kile ambacho kinaonekana, kuondoka kwa Enzo Maresca majuma kadhaa, nafikiri na yenyewe imekuwa chachu. Nafikiri ikitokea tumefuzu, mabosi wakaamua kushift pale ambapo tupo kwa sasa, nafikiri inaweza kuwa ni solution zaidi ku explore wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuja kuiboost project, kwa sababu project ni kama binafsi naitazama kama imejitosheleza kwenye maeneo mengi in terms of kusema tunasajili wachezaji wengi vijana, ukizingatia na wale ambao wapo kwa mikopo na wale ambao watajumuika na timu kuanzia msimu ujao. Kwa hiyo nafikiri kilichobaki ni kama ambavyo baadhi ya source ambazo zinasambaza taarifa kwamba mabosi wamewaahidi Reece James pamoja na Marc Cucurella kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuletwa wachezaji ambao kidogo ni experience, na ukizungumzia experienced players nafikiri tuanze kumzungumzia mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri na ana umri wa takriban miaka 27, 28, kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki mwanzo ndani ya klabu yetu na mabosi yao. Kwa hiyo nafikiri kuweza kurudisha hali nzuri ya dressing room, nafikiri pia tukimaliza kwenye nafasi zile tano za juu, kuna namna fulani tunaweza tukarudi kwenye kile ambacho mashabiki wengi tunakitamani. Ila binafsi kama tunaweza kutokufuzu pia kwenye mashindano ya UEFA Champions League, nafikiri ni kutokana na namna ambavyo mabosi nafikiri na wenyewe watapata wakati mgumu labda kama wataamua kushift project yao na kuleta experienced players. Kwa hiyo kuna namna fulani itakuwa inaleta wakati mgumu kwa klabu kupata wale wachezaji ambao tunawatamani wawe kwenye timu yetu, na pia kipatikane kile kitu ambacho watu wanakihitaji. Ila nafikiri pia kutokufuzu kwenye mashindano ya Ulaya, ukiangalia nature ya kikosi na wachezaji wetu ambavyo wametumika kwa msimu huu, mechi zimekuwa nyingi na msimu uliomalizika nyuma, nafikiri mechi zilikuwa nyingi pia. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo huenda wanahitaji mapumziko. Ukiwaangalia mentally saizi wachezaji wenyewe unaona ni kama wanasubiri tu ligi iishe alafu wao waende zao wengine kombe la dunia na wengine wakapoe zao vacation, kwa sababu timu haina ari. Kuna namna yani wanakuwa kama hawapo pamoja na kocha. Kuna namna timu yani haipo kama timu, sijui tusemeje, kwa sababu kuna muda wanakuwa organized, ukiwaona kiwanjani kuna muda organization is very poor. Kwa hiyo tusipofuzu pia inaweza ikawa faida kwetu kwa maana ya mapumziko na kuweza kuregain, labda tunaweza tukarudi kwa nguvu mpya ambayo itatupa consistency, kwa sababu tumeshajifunza kwa hichi ambacho kimetokea hapa mwanzoni.
Nimekuelewa vizuri, lakini na mimi pia nina mawazo yangu hapo. Mimi kiukweli sioni kama licha ya kwamba umesema mabosi wamesema wanaweza kaleta wachezaji wenye uzoefu kwa kiasi kikubwa, lakini bado sioni kama Chelsea tunaweza kuleta ushindani kwenye michuano ya UEFA Champions League kwa msimu ujao kirahisi. Sijasema haiwezekani, ila kirahisi. Nafikiri kwenda kwangu mimi naamini kwenda Europa League inaweza ikawa ni njia bora zaidi kwa klabu yetu, na kama hatuhitaji kuwa washiriki tu, tunahitaji kupata chochote kitu, basi UEFA Europa League inaweza ikawa ni sehemu muhimu sana kuweza kupata mafanikio kwa msimu ujao. Kwanza aina ya uzoefu wa wachezaji tulionao wanaweza wakafanya vizuri kwenye michuano hiyo, na ushindani ambao bado tunajenga timu ambayo inahitaji kushindana. Nafikiri kwenye michuano ile ubora wa timu ambazo zinapatikana kule, inawezekana sisi tukawa ni tuna wachezaji ambao wana level nzuri ya ushindani kuliko timu zingine, kama tu tunahitaji kupata mafanikio. Lakini kama tunahitaji kwenda kupata kushiriki tu, nafikiri UEFA Champions League tunaweza tukawa na tunaweza tukaenda kushiriki tu kama kushiriki kuto kupata mafanikio makubwa. Sioni kama tuna timu ya kupata mafanikio makubwa UEFA Champions League. Kwa maana hiyo, mimi msimamo wangu natamani tufuzu UEFA Europa League, lakini ikitokea tumefuzu UEFA Champions League, kama ni kweli wataleta wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, inawezekana tukapata chochote. Sasa swali la kizushi kwako, unafikiri kwa nini mashabiki wengi wa Chelsea wameweza kufurahia matokeo haya? Nikitazama vyanzo mbalimbali, hata kwenye peji rasmi ya klabu ya Chelsea, wengi wao wanaonekana wanafurahishwa na matokeo haya. Nini ambacho, kuna upinzani gani kati yetu na Arsenal?
Nafikiri kishabiki kuna namna ambavyo watu wanatamani ile heshima ya kwamba nani amebeba kikombe cha mwisho cha Premier League. Nafikiri watu wengi wanaamini kwamba kishabiki imekaa vizuri kwamba heshima ya London ibaki kwa Chelsea, na wakiamini the way ambavyo wenzetu Arsenal wanaelekea, tuna uwezo wa sisi kuregain reign yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, alafu tukabeba kikombe cha Premier League kabla yao. Nafikiri shabiki ndo walikuwa wanakitazama hivi, ila ukifuatilia the way ambavyo culture ya timu ipo na the way ambavyo hata legends kama Didier Drogba nilimsikiliza akisema binafsi yeye hajawahi kuona hali kama hii ndani ya klabu, na sio Chelsea ile ambayo yeye anaitambua kama ambavyo inatakiwa aitambue, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa haijali yoyote kwa mpinzani kwa kutumia labda maneno, labda kutumia ushabiki kama ambavyo inatumika sasa hivi, lakini zaidi ya yote wachezaji walikuwa wanasimama kuitetea baji ya Chelsea na kuprove kwa kutumia vitendo. Kwa hiyo kuliko kuanza kushabikia kupoteza mchezo ili Manchester City anufaike dhidi ya Arsenal ambaye ndo mpinzani wetu wa karibu, ilipaswa sisi ndo tuwe Manchester City ambao tunapambana na Arsenal, kitu ambacho binafsi ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa nafasi kubwa, ila kwa bahati mbaya kwa level ambayo mabosi wametupeleka, mashabiki wa Chelsea tumekuwa kwenye utamaduni ambao sio wetu kabisa, kwa sababu sioni kama ni jambo bora zaidi kumshabikia mpinzani ambaye hatunufaishi chochote, na mwisho wa siku huyu Manchester City ambaye tumemchangia pointi 3 juzi, possibly na finali tutampa kombe jingine kwenye kabati lake, apate kombe la pili ndani ya msimu huu, na possibly akabeba na Premier League, amekamilisha vikombe vitatu ndani ya msimu huu, kitu ambacho ni mafanikio yake yeye kama mpinzani wetu mwingine. Sasa kwetu sisi inakuwa imeleta manufaa gani? Je, ni haya ya kishabiki tu ama na sisi kabati letu linakuwa limependeza? Kwa hiyo kimtazamo mashabiki wanakuwa wanaongea tu, ila ukikaa na mtu personally ukamuuliza, bwana wewe shabiki wa Chelsea, kuna 1 2 3, nini sababu hasa ya msingi ya kukufanya ushabikie wewe? Sioni kama kuna mtu atakuwa na sababu ambayo itakuwa ina mashiko zaidi kwenye swala hili.
Hatari. Swali la mwisho kabisa ambalo mashabiki wengi wa Chelsea wanatamani kufahamu na kupitia wewe wanaweza kupata majibu. Kwenye ligi kuu ya England tumebakiza michezo takriban 7, nafikiri tuko raundi ya 31 kama sijakosea. Ni pointi 21. Unafikiri Liam Rosenior anatakiwa kufanya nini na anatakiwa kukusanya walau alama ngapi kwenye michezo iliyobakia ili tuwe kwenye nafasi nzuri na si mbaya zaidi kama ambavyo tulimaliza misimu kadhaa huko nyuma, mara nafasi ya 14? Unafikiri pointi ngapi walau waweze kukusanya kuelekea mwishoni mwa msimu?
Nafikiri ukiangalia nature ya fixtures ambazo zimebaki, kama nitakuwa sahihi, nafikiri tuna huyu Liverpool ambaye ni mpinzani wetu wa karibu kwenye fixtures zetu, nafikiri naye yupo. Kama nitakuwa sipo sahihi, mtajaribu kunirekebisha. Nafikiri kama atakuwepo mpinzani huyu, inaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, ila in terms of kukusanya pointi, nafikiri tukishinda walau kwenye michezo 7 ili tuwe kwenye wakati mzuri, nafikiri tuwe na walau alama 15, kitu ambacho binafsi kutokana na nature ya kikosi ambavyo kipo, the way ambavyo ukiangalia wachezaji wetu ambao huwa ndo wanatupa ile quality ya kuvimba sana mitaani na kuwatambia wapinzani, mfano wa Moises Caicedo tumemwona juzi the way ambavyo anacheza na vitu kama hiyo na vitu kama hivyo. Nafikiri pointi 15 mbele ya Sunderland, tunamuongelea Sunderland, labda Tottenham Hotspur ambaye ana hali mbaya, tunaweza tukapata walau alama moja kwake kutokana na namna ambavyo tulivyo. Ukimtizama Liverpool huwezi kujua, huenda na yeye analichukulia swala personal kwa sababu ndo mpinzani wetu wa karibu. Mtazame Nottingham Forest anapambana na relegation kule chini. Mtazame Brighton, labda huyu ndo yuko reluctant kwa nafasi yake nafikiri, ila amekuwa hajali, yeye anatoa games nzuri tu kama ilivyo kawaida yake. Nafikiri tuliona the way ambavyo Liverpool waliadhibiwa na vijana hawa.
Bado mtazame mpinzani wetu ajaye Manchester United ambaye naye anasuasua kama ambavyo ameanza kuonekana. Kwa hiyo ukizitazama hizi mechi zote unaona kuna mitego kwenye kila mchezo ambao tunaenda kukutana. Sunderland kuna namna na yeye ukiangalia the way points, gap la point ambavyo lipo kuanzia sisi mpaka watu wa 12 kule 11 nafikiri. Sunderland naye akitazama haya maeneo anaona da, kama na mimi mbona kuna uwezekano wa kuweza kwenda walau Europa ama Conference League na mimi nikacheze Ulaya kutokana na investment ambayo ameifanya kuanzia mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo kuna mtego. Spurs huwezi kujua, anaweza kuamka naye anapambana na relegation zone. Liverpool lolote lina uwezo wa kutokea kwa sababu ndo mpinzani wetu wa karibu. Nimeongelea Nottingham Forest, Brighton pamoja na ugumu wa Manchester United. Kwa hiyo ukizitazama hizi mechi zote alafu calculate alama 15, kwa maana tushinde michezo mitano kati ya michezo 7 ndo tuweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ambapo tukisema tuweke alama 15 kwenye alama 48 ambazo tunazo mpaka sasa, tunakuwa na takriban almost alama kama 60 na 60 kama na tatu hivi kama nitakuwa sahihi. Kwa hiyo kama alama 63, kitu ambacho ni pungufu na kile ambacho Enzo Maresca alikifanya kwenye msimu wake wa kwanza ndani ya Chelsea. Kwa hiyo basically tumefeli na kama tulivyosikia mabosi wameingia hasara kwa nafasi fulani kwenye mapato. Kwa hiyo watakao watajitathmini na namna ambavyo klabu imeendeshwa kutokea msimu uliopita na maamuzi yaliyofanyika hapa katikati. Na hapo hapo nafikiri baada ya msimu kumalizika kuna wachezaji wetu wazuri tu wataenda kutoa performance na klabu kubwa zitawa approach pia, wakirudi wakikaa mezani, Chelsea nayo haieleweki kwa nafasi yake. Nafikiri tunaweza kufuzu pia kwenye mashindano makubwa, ila tunaweza tukapata changamoto ya kuondokewa na wachezaji wetu wazuri na changamoto ya kuwaleta wachezaji wazuri, aidha wakawa kama replacement ya wale ambao wameondoka ama kuongeza quality kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo hizi ndo changamoto ambazo zipo ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo alama 15, kitu ambacho si chepesi kutokana na nature ya michezo, ndo kitu ambacho binafsi naona ndo zinaweza kutuweka kwenye nafasi nzuri zaidi na kuwa na uhakika wa kucheza haya mashindano ya Ulaya.
Hafiz Mnacho ambaye ulikuwa na mimi tangia mwanzo mpaka sasa hivi, na msimamo wako unatamani UEFA, lakini mimi msimamo wangu natamani tufuzu michuano ya Europa League. Wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza pia, uwanja wa komenti ni sehemu yako kwa 100% kuweza kuchangia wapi unatamani msimu huu Chelsea tuweze kushiriki kwenye michuano ya Ulaya, ni UEFA Champions League au ni UEFA Europa League? Lakini kuna michuano mingine ambayo sisi msimu wa nyuma tulikuwa mabingwa watetezi, UEFA Conference League nayo pia ipo. Wapi ambapo panatufaa wewe utatuambia. Naitwa Himidiwe Kabuje, Mbrazil anayecheza kupitia mdomo. Nilikuwa na Hafiz Mnacho ambaye alikuwa anatuletea uchambuzi wa mchezo wetu uliopita dhidi ya Manchester City kwenye uwanja wa Stamford Bridge, na tumeweza kupoteza mabao 3-0. Miongoni mwa wachezaji walioingia kwenye score sheet ya Manchester City alikuwa ni kijana wetu Guéhi ambaye ameweza kufunga miongoni mwa mabao hayo. Bao mojawapo limetoka kwetu, na tukumbuke hili ni zao kutoka pale Cobham kwenye akademi ya klabu ya Chelsea. Darajani 1905 ndio jina ambalo tunapatikana kupitia Instagram, Facebook pamoja na mitandao mingine ikiwemo YouTube channel ambayo unatusikiliza kwa wakati huu. Bye bye, na nikutakie siku njema na tutakutana tena wakati mwingine.